Tukianza na Smart, uhusika wa Rwanda. Rwanda anataka nini na kwani, kwa sababu tuna sasa hivi ni wazi kabisa pengine kuliko miaka iliyopita ya mgogoro huu kuona kwamba Rwanda tunamuona huyu hapa, wanajeshi wake wale pale wanapigana sasa hivi kule, wana sababu zao kujilinda, sijui ni nini. Tutaanza kwako kwenye hiyo hiyo issue. Rwanda anajihusishaje na mgogoro huu?
Sawa. Cha kwanza ni kwamba Rwanda anahusika directly kutokana na kama tulivyoanza kule tukasema kwenye Berlin Conference walivyogawa bila kuzingatia watu waliopo. Kuna kingdom ya Wahutu ambayo iligawanywa nusu ikawa Rwanda, nusu ikawa huku, lakini it's deeper than that. Kama alivyosema, cha kwanza unatakiwa ujue ilianza lini, ya pili nini sababu, ya tatu nani wanaleta shida. Sasa Rwanda naingia wapi? Inakuja kwenye swali cui bono ambalo wanasheria wanaitumia sana na watu wa kijasusi. Nani anafaidika na mgogoro huu? Sasa hapo ndo nakuja kuna nini? Ukiangalia Kongo ni kubwa sana. Kongo ni asilimia 24 ya ukubwa wa Marekani. Kongo, Uingereza inaingia mara 10 pale. Ukichukua Kongo ukiweka Ulaya, imekula asilimia kubwa ya Ulaya. That's how big Congo is. Na Congo ni namba 2 kwa ukubwa wa Afrika baada ya Algeria. Sasa kwa nini kwenye shida zaidi ni huku na kwa nini sio kule? Mwisho wa siku ni maslahi makubwa ambayo yapo Kongo, na ndio yaliyosababisha maslahi, na ndio yaliyosababisha, ndio maana ulivyoniuliza mwanzo nikasema Wakongo wameteseka kwa muda mrefu sana tangia enzi za Leopold, ambao kuna makala tushai kuyafanya yako kwenye Fuse kuelezea jinsi mateso aliyowapitia na bado wanaendelea. Kwa hiyo wameteseka kwa zaidi ya miaka 100 na wanaendelea kuteseka. Sasa inapokuja issue ya nani, issue ya Rwanda, tunaangalia kwamba nani anaileta sasa shida. Hapo ndo kitu cha kwanza ambacho tutakiwa, ambayo tumesema kuna vibaraka wa Afrika ambao wanatumiwa kwa sababu ya maslahi ya watu wa nje, kwa sababu mwisho wa siku kuna mali zinaenda wapi, nani ambaye anazipata, nani anafaidika nayo, ndio utakuja kwenye cui bono. Sasa tuanze, juzi kulikuwa kuna mkutano, kaongelea Henry hapa kwamba rais wa East African Community ambaye ni Samuel Ruto,
William Ruto.
William ni William Samuel Ruto.
William Samuel.
Somewhere.
So ambaye ndo alitoka kumrithi wa Sudan ambaye ndo alikuwa mwenyekiti, kaitisha mkutano wa dharura, ila sasa cha kushangaza kampigia simu Macron. Umeona? Sasa unaenda kumpigia simu kiongozi ambaye sio Mwafrika, kiongozi ambaye kwa his nchi nyingi za Kiafrika, yani ni nchi ambayo imesababisha madhara makubwa sana kwa Waafrika. So far inachukua colonial tax. So far imetoka kufukuzwa katika baadhi ya nchi za Sahel, na juzi wamemaliza kuondoka Chad na kukabidhi maeneo pale. Na mtu ambaye katoka kusema kwamba Waafrika hawana shukurani, alafu unampigia simu kwa sababu ya kutaka uongozi, mwongozo wa jinsi ya kudili na tatizo lenu. Na ndio maana ukimsikia Professor Lumumba anasema we are still suffering from colonial hangover. Sasa kwa hiyo ukiangalia unaanza kujua leo hii SNS ikiwa ina tatizo, wewe utarudi kwa CEO ambaye ni nani? Baby Sky.
Kwa rais.
Kwa rais. Bana kuna tatizo hapa, utarudi kwako. Kwa hiyo unapoanza kujoin dots, kuangalia who really runs, kwamba wewe unapokuwa na tatizo unamkimbilia nani, utakuja kugundua kwamba Ruto katika mkutano ambao unatakiwa ni wa Afrika, wa kudili na mambo ya Kiafrika, na hapo kuongezea nitakuja kuquote swala ambalo liliongelea Nyerere na hata PLO Lumumba ameliongelea. Wewe umequote swala la Thabo Mbeki. No, samahani, sio Thabo Mbeki, mwaka 1998, Mandela, na kuongelea kwamba na hiyo ilikuwa ni 2 years, kwa sababu uvamizi wa kwanza ulianza 1996 ambao uliongozwa na Rwanda na Burundi na Uganda.
Mandela.
Kwa hiyo ukija huku nani kaongelea kwamba tatizo la Kiafrika linatakiwa context ya aliongelea nani wa South Africa 1998 hapa, Mandela.
Mandela.
Ni kwamba matatizo ya Kiafrika yawe solved kwa Afrika. Sawa. Sasa unakuja, kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Ruto anampigia Macron.
Kagame anampigia Rubio wa Marekani kwa sababu ya kusolve hivi issue. Kwa hiyo ukianza kujoin sasa, ukianza ku follow the trace, unakuja kwamba kila mtu anarudi kwa bosi Kwa master wake, the puppet master.
Kwa master.
Umeona? So sasa ukishaangalia unakuja kugundua kwamba okay, Marco Rubio ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Trump. Trump tumeshamsikia kwanza kakata misaada kwa Afrika na nchi zinginezo, lakini tunaongelea sisi wa Afrika kama Afrika. Cha pili, amenukuliwa na it's on record akisema Africa is a shithole. Sasa what unategemea msaada gani wa mtu ambaye anakuchukulieni kama shithole? Atakupa msaada gani? Atakupa ushauri gani? Kwa hiyo sasa tuna join dots, tunakuja huku sasa ndo unakuja sasa kwenye issue ya neocolonization kwamba bado unakuta kwamba tuna colonial hangover na wana tu. Sasa unaenda kunani kwenye issue ya Rwanda specifically. Rwanda ana categories kama tatu au nne jinsi gani ambapo anahusika. Cha kwanza, japokuwa hawasemi waziwazi, lakini reading between the lines na ukiona na matendo yao ni kwamba inawauma, wanaona kwamba hili ni eneo letu, kwamba in reality kabla ya wakoloni kuja, hii sehemu hii ya Kongo ambayo ndo nusu wako Rwanda, nusu wako Kongo, ni kabila letu na watu wetu ambao ni Wahutu, Watutsi, wa Banyamulenge. Hii ndo ilikuwa eneo letu in reality, japokuwa hawaisemi wazi. Na ndo same thing ambayo inatokea Urusi na Ukraine, kwamba kuna maeneo ambayo let's say kama Donbas, wanaoishi pale asili yao ni Warusi ambao wanaongea Kirusi. Umeona?
Wa Ukraine wanaongea Kirusi.
Wa Ukraine ambao wanaongea Kirusi. Umeona? Na ndo maana hata ikatokea wao kuja kuingilia. So cha kwanza ni kwamba unaona kabisa Kagame anaona kwamba ili kihalisia, ukitoa hii mipaka ya kizungu na vitu kama hivi, ili ni eneo letu na hawa ni wetu wetu. Kitu cha kwanza hicho. Cha pili,
By the way, nisitaki ugomvi na Putin bwana. Yale maeneo si walishapigia kura kwamba ni sehemu ya Urusi. Kwa hiyo sija akasema huyu jamaa mbona anasema Ukraine wakati watu wamepiga.
It's true.
Tuweke sawa.
Na umegusia, mimi ndo ninachokuja kukiona huko mbeleni. Tutakuja kuona kilichotokea Sudan kwamba kugawia. That's what I believe. So hiyo ni cha kwanza. Lakini kwa hiyo ni natural kwa Kagame kusupport Watutsi wenzie ambao wako pale anapoona kwamba kuna vitu ambavyo haviendani nao. Lakini cha tatu, kumbuka kulivyokuwa tena wakati tunaongelea 98 hiyo, nikakumbuka sisi 93 wakati wa vita vya Burundi na Uganda baada ya viongozi wao kufa na kwa kuna wengi walikuja sana Mwanza. Mimi nilikuwepo Mwanza na misaada mingi sana nakumbuka ilikuwa inapelekwa pale. Sisi tuliokuwa Mwanza kulikuwa saa nyingine kuna mchele wa dili tunauziwa, unakuta kabisa umeandikwa kwamba from UN, from US, mafuta vijerican vile vina. So baada ya vita vya Hutu na Watutsi, wale Wahutu walikimbilia Kongo. Kwa hiyo anatumia kwa sababu ya security reason yake kwa check kuwatumia M23 au Wahutu sasa hivi ni M23 lakini in reality ni Watusi ambao pia before walikuwa ni Wabanyamulenge, kuwa control wale Wahutu ambao walikimbilia huku waje kujipanga wasije wakarudi tena kwenda kulianzisha kwake. Kwa hiyo ni kitu kingine. Lakini sasa hiyo yote tumeongelea kwenye nani, tunakuja sasa kwenye issue ya maslahi. Umegusia kwamba tumeongelea kwa nini issue kubwa sana iko huku nani. The biggest mine ya nani, inaitwaje, jina ni Rubaya mine, ambayo ndo the largest coltan mine in the world iko katika eneo hili. Na hata hao M23 walivyoingia katika nani, sehemu waliokimbilia ni huku kwenda kuicapture ile the biggest cobalt mine. Sasa naomba nitoe statistics za kuonesha kwamba jinsi gani ambavyo Rwanda anafaidika directly. Vita ina faida kubwa sana kiuchumi kwa sababu kunapokuwa kunakosekana amani Kongo, mashirika hayawezi kuinvest, serikali inashindwa kufanya biashara ya kuuza rasilimali zao. Matokeo yake ni vipi? Ni kwamba Rwanda inakuwa ndo mbadala ya biashara kubwa.
Na kulikuwa kuna lawsuit ambayo ilipelekwa katika Supreme Court ya Marekani ya kutaka kuishtaki Google, Apple, Tesla na zingine zingine kwamba zinatumia madini ambayo yanatoka DRC na kwamba wanachangia directly kwenye slave, kwenye child labor, japokuwa nani iligundua.
DRC.
Kwa hiyo akasema no, sisi tunanunua kutoka Kongo. Kongo hakuna vita Na sorry, Rwanda hakuna vita, na Rwanda anaweka minimum tax ya 0.5% mpaka 3%, na wakati Congo tax ambayo anaiweka yeye ni 10%.
Rwanda.
Kwa hiyo kibiashara it's better kwa Congo, lakini pia kifaida ana 2022 Global Witness Report inasema kwamba 10% ya Rwanda mineral export 10% zilikuwa zinatoka Rwanda, 90% zinatoka Congo. Kwa hiyo wale M23 na wengine wote wakishazikusanya wakiiba zinakuja Congo. 90% ya total export
Zinaenda Rwanda. Congo kwenda Rwanda.
Zinaenda Rwanda. Alafu Rwanda ana export. Kwa hiyo katika 100% ya export zake alizozitoa ni asilimia kubwa tu, asilimia 10 tu ambayo ni yeye ndo kaichimba inatoka kwake. 90% inatoka Congo. 2021 report from US Geopolitical Survey ina reveal kwamba United States walinunua 36% ya titanium import zake from Rwanda, the highest share among supplier, while 7% ilitoka DRC. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna faida za kimaslahi za kibiashara ambazo zinatoka Congo. Rwanda is one of the largest producer of T3. T3 ni tungsten, titanium, na wao wana depot ambayo iko kwao ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa ufupi hizi statistic kuonesha ni kubwa kiasi gani kwamba Rwanda pia anafaidika kibiashara, kwamba zile malighafi zote ambazo tumesema asilimia kubwa ziko huku Eastern Congo zinatoka zinapitia kwake, kuna baadhi zinapitia Uganda, na inaonyesha kwamba export ya Rwanda iliongezeka kutoka 772 million a year kwenda 1.1 billion 2023, na hizi ni ripoti ambazo zimetolewa na mashirika ambayo yanaheshimika duniani. So Rwanda anafaidika kusummarize, cha kwanza anaamini kwamba lile eneo ukiacha mipaka ya kizungu ya kikoloni ni eneo ambalo lao ndo kiuhalisia cha kwao. Cha pili, anafaidika kwa kuitumia Watusi wenzie kwa control Wahutu ambao pia huenda wakaja wasije wakajipanga wakarudi kwake. Cha tatu, anafaidika kwa biashara. A lot of haya makampuni anasema sisi tunanunua kutoka Rwanda ambapo hakuna vita, na biashara nyingi inafanyikia from Rwanda kwa sababu ya mashirika it's very expensive kwenda kuchimba direct au kuweka maofisi Congo kutokana na kiusalama. Kwa hiyo amekuwa yeye ndo the biggest exporter au the biggest route. Na haya ninayoyasema ni kwa ushahidi wa kauli yake yeye mwenyewe Paul Kagame. Alisikika akisema kwamba kuna madini mengi yanapita Rwanda, mengine ni ya kihalali, mengine sio ya kihalali, lakini hapa kwetu yanapita tu, sio kwamba yanaishia hapa. Maneno yake yeye mwenyewe. Na hichi ndio exactly the same thing aliyosemaga Leopold wakati ndugu zangu wamegusia kwamba Leopold alifanya ukatili mkubwa sana ambao ni zaidi ya Hitler. Yaani nadhani yule amezidiwa labda na Genghis Khan kwa ukatili aliofanya. Lakini alivyoulizwa akawa anasema kwamba hiyo alikuwa anachukua raba pamoja na kokoa kutoka Kongo. Akawa anasema kwamba hizo zinapita tu kwangu, zinaenda wapi? Sasa zinaenda wapi? Zilikuwa zinaenda Marekani, kwa sababu ile raba iliyokuwa inaenda pale kulikuwa kuna boom. Tukisema boom ni kwamba kuna mfumuko mkubwa wa biashara za magari, kwa hiyo matairi. Kwa ile raba ilikuwa inapitia kwake inaenda kule. Kwa hiyo leo hii atalaumiwa sana King Leopold, kumbe yeye alikuwa anatumika kwa sababu ya biashara za watu. So it's the same thing kwa Kagame, biashara zinapitia kwake. Ameshasema baadhi ya nchi, kasema zingine zinaenda Dubai, zingine zinaenda France, zingine zinaenda baadhi ya nchi zingine. Yeye ni kama tu njia inayoenda pale. Kwa ufupi niishie hapo, baadaye nitaongeza nyuma.
Interesting.
Yes.